Kataeni Chadema kwa nguvu zenu zote na akili zenu zote, pale wanapokwenda kutushawishi, kutushauri kwamba tugeuze ibada, kwamba ibada iwe ni sehemu ya majukwaa ya kisiasa. Jambo hili kwenye misiba mbalimbali wanakemea, na leo naomba niwaombe, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesharuhusu tufanye siasa. Jukwaa la kisiasa ameshaliruhusu tayari. Wewe Chadema, kama unataka kufanya biashara siasa, fanya mikutano ya kisiasa, zungumza na wananchi. Mimi CCM nifanye mikutano, nizungumze na wananchi, lakini huko kwenye mazishi, huko makaburini, kule ni sehemu za ibada. Niwaombe sana Chadema, tusigeuze ibada ya mazishi kuwa sehemu ya jukwaa la kisiasa. Vile tunauza utu wetu. Sisi Wanyamwanga ni watu wenye hekima na heshima zetu. Watu wanapokuja hapa wanatuangalia jinsi tulivyo. Lazima unyamwanga wetu uweze kudumu na watu watuelewe hivyo kwamba tunaheshimu ibada, tusipeleke vurugu za ibada, tusipeleke vurugu za kisiasa kwenye maeneo ya ibada. Niwaombe sana wananchi wangu wa mji wa Tunduma, hili tusafiri nalo hivyo. Kwa hiyo kitendo cha kwamba kila siku mnapigana simu nani amekufa, ili sasa uende kuzungumza habari za Chadema kule, ushindwe na kulegea kwa jina la Yesu. Kwa sababu nayasema haya, wewe uliyefiwa utakuwa unajua machungu ya ndani. Yaani mimi ninapokuja kwako kama umefiwa au unapokuja kwangu, nategemea unakuja kunifariji, nahitaji faraja zako, sio kwamba nifike pale ndio mwanzo kabisa msibani nianze kusema people's power. Hii ni laana, sio nzuri. Naomba Wanatunduma tuikatae, tuwaachie mashehe, tuwaachie wachungaji huko watuongoze ibada, lakini sisi kama viongozi wa kisiasa na siasa zetu, jukwaa la kisiasa liko huru, tufanye siasa hizo kwenye majukwaa kwa sababu yako huru.
Mtazamaji wa Jay Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.